Karibu tena. Wakulima kutoka eneo la magharibi mwa Kenya na taifa kwa jumla wamehimizwa kukumbatia upanzi wa miti ili kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya anga humu nchini. Nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na uketo wa taarifa hiyo.
Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa miti eneo la magharibi mwa Kenya, Stanley Chiveti, aliyewataka wakulima kutoka eneo hilo kukumbatia ukulima huo wa miti, akisema kuwa una faida sana ukilinganishwa na ukulima mwingine.
Ni kweli Western tunategemea mahindi na miwa, hata huko Malava sisi tunategemea Butali Sugar na West Kenya Sugar, lakini wakati hii mimi nataka kuelezea wakulima kwamba kuna siri kwa miti. Unaweza kuwa na shamba ndogo. Hii kazi ya miti unaweza fanya hata kwa shamba ndogo, lakini kazi ya miwa unataka ukue labda na eka moja na zaidi. Alafu miwa inachukua miaka 2 na zaidi kwa shamba. Saa zingine ukitaka permit, oh, wanakuambia mara mashini imefunga, oh, mara hii miwa yako sijui iko namna gani. But kazi ya miti iko universal. At any given stage unaweza anzisha nursery kama unaona shamba yako haina nafasi ya kupanda ile miti kubwa, vile unaona hapa kwa ofisi tuko na nursery in a very small point. Na ukiweka miti kama 50,000, hiyo ni karibu shilingi 500,000 ukiuza kwa shilingi 10. Ukikalculate na mtu mwenye amepata miwa hata eka 5 hata kufikia.
Wakulima hao waliokuwa wakizungumza mjini Webuye kwenye sherehe zao za kila mwaka wamewataka wakulima wa miti kupanda miti hasa za kiasili, wakisema kuwa kuna baadhi ya miti ambayo huharibu udongo na hewa.
Watu encourage sana wakulima kupanda hiyo miti kwa sababu haina ile capacity ya kutoa ama ya kumeza ile wachafu ambayo iko kwenye hewa. But tuna encourage ya kwamba kwa sababu hao ni wakulima wa miti, hatusemi waache kupanda miti mbao, lakini wakitaka kupanda miti mbao watenge sehemu fulani ya shamba lake ambapo anaweza panda hizo miti zikikuwa peke yake. Na pia hatusemi mwenye amepata miti mbao aende kukata, lakini wakati anatumia anatoa polepole gradually, akireplace na ile miti ya kienyeji ambayo inaweza kuwa pamoja pia na vyakula.
Wametaka vijana kupanda miti ili iwasaidie uzeeni.
Usitarajie tu ati nimesoma sijui nafanya nini. Jaribu kupanda miti, hata kama kuwa na urafiki na baba akupeleke ka small portion na upandeko miti zako. Wakati mtoto wako nakuwa, unajua tu hii miti itanisomesha mtoto wangu. Ndio na sana sana napea mihimizo kwa wale vijana wanakuwa.
Western Tree Planters Association, our main core function ni upandaji wa miti, lakini kando na hiyo pia kuna shughuli zingine ambazo huwa tunafanya. Kwa mfano, huwa tunashughulika na mambo ya kufuga nyuki, ili wakati mkulima anangojea miti yake ikue ili apate pesa, ana ile kitu inamkeep busy. Pia tunafanya mambo ya lobby and advocacy, tunafunza wamama, watoto, vijana ni kwa nini wakuwe involved kwa ile mambo ya ujenzi wa taifa, hata mambo ya sheria.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.